Kasumba nyingi ambazo zinahusisha mimea inaweza vipi kupeana taarifa ama inawasiliana ama haiwasiliani. Kitu kilichofanya wanasayansi kuingia ndani na kujifungia na kuweza kufanya uchunguzi ili kuja na majibu ambayo yatapata fununu kwenye hii sintofahamu ambayo wengi wamekuwa wakiishi nayo kwa muda mrefu sana. Sasa katika utafiti uliofanywa na wanasayansi wa chuo kikuu cha Tel Aviv nchini Israeli, imebaini kuwa mimea huweza kutoa sauti za kiwango cha juu ambazo masikio ya binadamu hayawezi kusikia kwa kawaida. Sauti hizo hutokea hasa wakati mimea inapokuwa chini ya msongo wa kimazingira kama vile ukame au majeraha mbalimbali ambayo yamekuwa yakiyapitia. Kwa kutumia vifaa maalum vya kurekodi sauti ndogo za miale ya ultrasonic, watafiti waligundua kuwa mimea kama nyanya na tumbaku hutoa sauti za click na pop ambazo huweza kusikika hadi umbali wa zaidi wa mita 5. Sauti hizi hurekodiwa mara kwa mara wakati mimea unapokuwa katika hali ya hatari au dhiki. Utafiti huo pia unaonyesha kuwa mimea mingine inayokabiliwa na inayotoa sauti huweza kubadilika kitabia, hali inayodokeza uwepo wa mfumo wa mawasiliano kati ya mimea. Hii ni dalili kuwa mimea si viumbe hai tu, bali ilivyodhaniwa, kama ilivyokuwa imedhaniwa kwa muda mrefu sana, bali ina uwezo wa kuguswa na mazingira yake kwa njia ya kushangazwa. Watafiti wanasema matokeo haya yanaweza kubadili namna jamii ya wanadamu inavyotazama maisha ya mimea na yanaweza kuwa na mchango mkubwa katika uendelezaji wa kilimo endelevu, utunzaji wa mazingira na teknolojia za kisasa za sensa ya mazingira. Ebana, hivi sasa mimea nayo imefikiwa katika tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika kwa muda mrefu sana. Yaani tafsiri yake, kama hapa kuna ukame unapitia katika mimea, basi inatoa sauti ambazo umbali wa kufikia mita 5 pia mimea mingine ina uwezo wa kusikia. Kwa hiyo inachukua tahadhari kwamba kuna ukame jirani yangu umemkuta, basi na mimi ngoja nijiandae kisaikolojia ili kesho ikinifikia nisiweze kuhangaika. Kitu ambacho kinaweza kujiandaa na inaweza kupambana na ule ukame, baadaye unaweza kurudi tena, amani inaweza kurejea kati ya ile mimea. Kwa hiyo inakuwa ni endelevu, na ndio maana unaweza kuiona ina sustain ukame na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakidumu ama yakiwakumba kila itwapo leo.